Sisi. Mungu anatutegemea sisi. Hata yule ambaye ulifanya agreement na Mungu lakini haujafulfill, hujakaa sawa sawa, nataka kuambia Mungu anakutegemea wewe. Tuko pamoja? Mungu anatutegemea kiasi kwamba unaweza kutumika mahali popote. Tuko pamoja? Mungu anakutegemea kiasi kwamba unaweza ukatumika mahali popote, ukiwa eneo lolote lile. Mungu anakutegemea, anakutegemea kwamba unaweza ukafanya kazi yake. Najua kuna watu unasikia hili eneo ni mbaya, tunahitaji kutoka twende hili eneo. So unataka nani wahubiri ile eneo? Hey, Mike. Michael. Oh, ni wewe? Tutaweka taa hapo, watu siwaoni vizuri. Sasa hili eneo hakuna nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, anga limefungwa. Wewe unataka nani afungue anga? Sasa Mungu amekutegemea kwa ajili ya watu, wewe unatoroka. Mungu amekutegemea kiasi kwamba unaweza ukaserve, unaweza ukamtumikia mahali popote, kwa sababu si nguvu zako, ni nguvu za Mungu zinafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujaiona watu wana change location kama huku tulikuja kimakosa, wanaenda kwingine. Haleluya. Haleluya. Roho anakutegemea kwamba anakutarajia wewe kuuliza swali kama lile la Filipo aliuliza. Filipo alikuwa amejifunza vyema. Roho Mtakatifu anakutarajia wewe kuwauliza watu ambao hawajaokoka maswali ambayo kabisa iko in line na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ati wewe umeokoka? Sasa ataokokaje kama hajahubiriwa injili? Si umhubirie kwanza. Ha? Paulo alienda Acts chapter 19 from verse 1. Paulo alikuta wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. So Paulo akiwakuta alikuwa anafikiria ni wanafunzi wa Yesu. Alipokuwa anaongea na wao wakiongeongea, kuna vitu aliona vikai sawa, akawauliza swali. Aliwauliza swali gani? Mlipokea Roho mlipo? Wakamwambiaje? Aya, si mnaona hilo swali liko sawa. Hilo ndio swali linahitajika kwa watu. Mlipokea Roho mlipoamini. Maana number 1, Paulo anashangaa hao watu hawaneni kwa lugha. Hao watu wako tu. Ninyi mlipokea Roho kweli mlipoamini? Wakasema hapana, hata hatujawahi sikia. So Paulo anawafundisha kwamba akawauliza sasa mlibatizwa ubatizo gani? Walijibu aje? Walijibu aje? My friend, watu ambao mnajivunia ubatizo wa Yohana, ubatizo wa Yohana haupeleki mtu mahali. Kilikuwa ni kifuli, ilikuwa ni pointer kwa kitu halisi. Haleluya.
Na kama ilikuwa na maana, Paulo ange question.
Ya, maana wanamuuliza sasa mwenyewe mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa ubatizo wa Yohana. So Paulo alianza hivi. Akaanza kuwaelezea kazi ya Yohana Mbatizaji anapobatiza watu kwa maji, alikuwa anabatiza kwa ajili ya toba, watu wamwamini yule ajaye, wamwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye atawabatiza watu katika Roho. Haleluya. So aliwafundisha, akawafundisha mambo ya Yohana Mbatizaji, akawafundisha habari ya Injili, wakaamini. Walipoamini akawawekelea mikono, wakajaa Roho, wakanena kwa lugha. Haleluya. Hiyo scenario ukiangalia, waliamini Injili. So inamaanisha ubatizo kama unafundisha mafundisho ya Yohana Mbatizaji, watu hawaokoki ng'o. Ati mtu ni msherati, unafikiria ukimweka ndani ya maji ataacha usherati? Nani alikwambia? Maji inaosha mwili. Maji haiwezi gusa roho ya mtu. Ati si tumeombea haya maji, yale umeombea yamepita. Ana yale tumeweka kwa kisima, hiyo ni yako. Kila kinaondoa usherati ndani ya moyo wa mtu ni maji ambayo ni neno Biblia. Haleluya. Paulo anasema mfanye hapa kwa upya nia zenu kwa neno la Mungu. Haleluya.
Anaingishwa kwa maji mzima mzima, akitoka hapo ndio usherati umesiti. Maji haisaidii. Maji ilikuwa ni ishara. Kama unabatiza kwa maji, well and good, usiache, endelea. Haleluya. Lakini kumbuka ilikuwa ni ishara ambayo ilikuwa inaelekeza watu kwa Yesu. Sasa Yesu mwenyewe amekuja. Sasa tumehama kwa maji, tumekuja kukaa kwa Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi, Acts chapter 1 verse 5. Soma. Soma kwa haraka bwana, hatuna muda. Yesu anawaambiaje wanafunzi?
Matendo ya Mitume 1:5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu,
Bali nyinyi. Hiyo siko tu wazi jamani. Anasema mtabatizwa kwa
katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio sababu kuna ubatizo, neno ubatizo ni nyingi. Lakini ubatizo wa Roho uko mara mbili. Kuna ubatizo wa kukaliwa na Roho ndani yako siku ya wokovu, unasamishwa ndani ya Yesu Kristo. Unasamishwa, unakuwa immersed na ubatizo siku ya wokovu. Alafu ubatizo wa pili, yule Roho aliyekaa ndani yako anakuja juu yako kama vile alivyokuja wakati wa siku ya Pentekoste. Roho akaja juu yao. Ni ubatizo wa Roho. Haleluya. So anapowaambia Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho hizi siku chache, ilikuwa ile siku ya Pentekoste. Walibatizwa kwa Roho, kila mmoja akanena kwa lugha, wakafasiri. Haleluya. Haleluya. Ya shida reality zikiongelewa watu wanaleta shida. Hivi vitu injili, by the way, injili si vile ambavyo tunafikiria. Hata ili neno nalisema injili, injili si mchezo. Unaweza ukasema najua Biblia, lakini ikianza kuchambuliwa unaona kabisa kuna vitu vinaanza kusumbua. Lakini nimejifunza siku zote kwamba ukiona chochote kinakuja ambacho kinakorofisha akili yako, anza kujiuliza maswali na uanze kufuatilia kwa makini, si ndio? Haleluya. Jiuliza, huyu mtu ametoa wapi maneno? Hiyo ndio inafanya wahubiri wengi hatuwezi tukakua. Maana una question na kuachana, hii ikae kando, ikae kando. Kaa chini, tafuta huyo mtu, kaa naye, muulize ulivitoa wapi hivi vitu? Ulijifunza miaka mingapi? Unaweza nielezea mpaka nielewe mpaka penye umefikia. Haleluya. Ndio sababu nimejifunza, huwezi msikiliza mhubiri siku moja ambayo hujawahi msikiliza ukamuelewa. Huwezi elewa mtu kwa siku moja. Ndio sababu hata maandiko ya Injili, habari njema za neema ya Mungu zikifundishwa, mtu anasikiza anasikiza hapa kidogo tu, watu wanasema hivi na hivi na hivi, kwani inakaaje hivi? Anaanza kueneza uvumi. Sikiza mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Unasikiza mpaka una hivi vitu ukianza. By the way, mimi wakati nimeanza kujifunza habari za neema ya Mungu, kuna mhubiri mmoja niliwasiliana naye, akanitumia, nikamuuliza swali kwenye Biblia, akanitumia fundisho refu, nikalisoma, nikamwambia hapana, hii haijakaa sawa. Bwana akanisaidia. So niliendelea kujifunza, kufuatilia, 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 nikarudi nikalisoma, nikakaa sawa, nikamwandikia message, nikamwambia limeingia kwa akili sasa. Sasa ningeka, niona mwanzo nimeleta shida, lakini kuendelea kujifunza nikakaa sawa ndani yangu. Haleluya. So huwezi jifunza Biblia kwa siku moja. Huwezi jifunza Biblia kwa mwezi mmoja. Huwezi jifunza Biblia kwa mwaka mmoja. Biblia unajifunza kwa mfululizo. Haleluya. So ndio sababu tutajifunza mpaka tuondoke duniani. Kuna kikomo. Yule ambaye ameseeka yule ambaye hajifunzi manake ameseeka, amechoka kazi. Anaweza jisalamisha mapema aende kwa baba, si ndio? Sisi ni wanafunzi tu mpaka siku ya mwisho, ama? Halo. Nitajifunza tu mpaka siku ya mwisho. Ndio sababu ukijifunza Biblia na hakuna kuseeka saa hii. Wala wajifunze Biblia utaseka mapema. Mimi nakuibia hiyo ndio unacheka na hii siri. Kama hutaki kuseka jifunze Biblia. Na kama unataka kuseka mapema acha kujifunza useme unajua kila kitu. Huku mbeleni utajua huko unajua. Nawaambieni ili mtaliona siku zinakuja mbele. Watu wote wanaofundisha mafundisho ambayo hayaambatani na Biblia wanaenda kutitimia. Wanaenda kuja upcoming. Watu walio na bidii ya kujifunza. Watafunua kweli yote ya Biblia, wataanika Biblia mezani. Yule ambaye amekuwa akitanganya watu hatabaki uji, washirika watakutoroka. Siku zinakuja, asema Bwana.
Siku zinakuja. Hata hapa Kenya mtayaona. Mtayaona Kenya. Watajitokeza, nawaambieni. Atasema kweli miaka yote nimekuwa nikifundisha, nimesimama kukiri mbele yenu kwamba nilikuwa nikiwatanganya. Hapa Kenya wanainuka vijana, wanainuka wadada, wanainuka watu, wanainuka wamama, wazee, wanainuka. Moto utakuwa ni moto. Ukikaa hapo kwa kiti unaona kinawaka moto. Unajifanya ati umejifunza miaka mingi, anajua kila kitu. Akianza kuchambua Biblia, hapana. Kumbe bado unahitaji kujifunza. Utajikuta uko empty. Na kama hutakubali kurudi in line, washirika wote wanatimuka mbio. Shetani alitawala Agano la Kale. Yesu alipokuja, Yesu hakupoint shetani, Yesu alipoint Yesu, Mungu. Alifunua maandiko, alijionyesha kwenye Biblia. Wakati alianza kujionyesha, maana watu walifikiria kila kitu kikikuja kibaya, kikikuja vizuri ni Mungu. Wakati Yesu anaanza kuonyesha Mungu ni mwema, Baba ni mwema, Baba anakemea mapepo, Baba anaponya, Baba anafufua, wakashangaa tena. Shetani akapaki amejitenga. Watu wakaangalia wakamwona, kumbe hivi ndio shetani alivyo. Haleluya. Mtawaona shetani wengi sana duniani. Maana watawachwa wazi. Hana cha kufanya. Utakuwa unajaribu kuhubiri injili unaona ingii. I'm telling you, mtayaona, I'm telling you. Hati una watu wengi wamejaa kwa sababu uliwatanganya. Wanakuja mahali watafikia kwenye ufahamu wa kweli. Mliowaona kwamba wajulikani watapopea. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukainuka na mioto, ukatanganya, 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 lakini utajikuta umepaki uji, hauna pa kusimama, na watu watakujua kumbe ulikuwa muongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 16 verse 15. Nataka tumalize. Mark 16:15. Hapo ndio kuna kitu sasa. Haraka kidogo dada.
Marko 16 mstari wa 15. Nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Na ukitaka kuelewa hii maandiko hapa. Uje by the maandiko ni very tricky. Maandiko, Biblia ni msitu. Ukitaka kuelewa hiki, umesoma Mark? Ha? Mnajua kitu kama hiki na kina nani wameandika kitu kama hiki? Mwandishi yupi mwingine? Mathayo ameandika, eh? Mark ameandika wawili, mwingine Yohana ameandika, mwingine Luka. Wote wanne waliandika ni kitu kama hiki. Halo? Sikiza. Nyaraka kutoka Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Nyaraka nyingi zilitangulia Injili. Vitabu vya kwanza kuandikwa Injili na nyaraka ni nyaraka zilitangulia Injili. So mwandishi akiandika Injili anatarajia uwe umesoma soma nyaraka, si ndio? Anatarajia uwe umesoma soma nyaraka ndio uelewe hii. Mtu anakuja kusoma, nendeni kote ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, anaanza kuhubiria miti, anaanza kuhubiria wanyama. Are you very serious? Hapa kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe hana maana na wanyama ndani. Mnyama hawezi okoka, mnyama harithi ufalme wa mbinguni. Mnyama hawezi itikia. Alafu tunapotoka kabisa unasema kama mtamhubiri, kama mtaki kumwabudu Bwana, kama mtaki kumsifu, hata mawe ataiwa. Unafikiri alikuwa anamaanisha hayo mawe yale? Si Yesu aliambiwa afanye mawe iwe mkate akakataa kufanya. Sasa unatarajia atainua mawe isimame ya mwabudu aje wewe? Wewe umeshaiona mawe ikiabudu Bwana? Lugha za Biblia ni nzito, zinahitaji, yaani Biblia ina lugha yake. Haleluya. So endeni kote ulimwenguni mhubiri kwa kila kiumbe, anamaanisha.
Kahubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Usikute unahubiria miti wewe. Hata by the way Yesu anakushangaa sana. Anakutupa kwani watu wameisha. Wewe unaenda kuhubiria miti na nyasi. Alisikieni Bwana Yesu anasema, alafu nyasi tunakata kesho. Miti tunachoma, tunakata kuni tunachoma. Ulihubiria Injili na tumeikata. Haina maana miti, wanyama. Yesu aliwaagiza waende wahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aliwaambia enendeni. Aha, enendeni. Enendeni, enendeni, kutrain. Yaani ni maelekezo ya kuhubiri Injili katika neno. Yaani kuna maelekezo kwa hili neno enendeni. Neno enendeni lina muhimu. Enendeni. Manake anawapa maelekezo. Amewatrain, sasa anasema enendeni. Kama wote tunaweza tukafuata mfano wa Yesu. Fundisha mshirika. Mfundishe awe mwanafunzi. Mfundishe mwanafunzi anakaaje. Mfundishe mpaka afike mahali uone kabisa anaweza akachambua Biblia, hata ikiwezekana ameenda zaidi yako. Alafu mwambie enenda sasa. Haleluya. Haleluya. Si mshirika anakula sima hapa, hawezi chukua notes, anakuja tu hivi, anakuja kesho akuji, alafu kesho anaenda ukahubiri Injili. Atahubiri nini? Atachawi mioyo ya watu. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu kama waimbaji mko hapa, sikiza. Naambieni mfanye study. Tusimame, tusimame. Kama hujawahi cheza sasa leo ndio siku ya kucheza. Daudi alicheza. Sumalizie. Ya hivi vitu mnafanyanga wakati mwingine. Mimi ukikaa na mimi naweza kuuliza maswali mazito. Ati Daudi alicheza mpaka sababu ndio sababu ukija kanisani funga mshipi. Kama ni mwanaume funga mshipi sawa sawa. Usikuje kuleta hapa mchezo. Ati unacheza alafu longi ianguke utuambie ni kama Daudi. Wewe si Daudi. By the Daudi alifanya kitu cha ufunuo. Hello. Daudi alikuwa anafundisha, anamhubiri Kristo. Daudi aliona Mungu. Aliona Bwana. Na kweli mavazi iliraruka, mimi sijui. Endo fanya study. Mavazi iliraruka. Ha? Hello. Ilianguka? Mavazi ilianguka. Unaona ukiangalia vizuri kuna vile unaweza cheza. Unajua hata hapa nikianza kucheza, mama hajanizoea nikicheza sana na watoto wangu. Sasa wanione leo nimecheza, nacheza kabisa mpaka nacheza. Wana right kuniuliza leo umejifunua sana mbele ya watu. Umejifunua sana. Yaani umejiachilia, umecheza mpaka yani umecheza yote. Sasa akiniambia nimejifunua mbele ya watu, ni nguo zilijifunua. Bana, tuangalie Luka za Biblia vizuri. Haleluya. Tusikurubuke tu nguo zilianguka, mara ziliraruka. Kanisani hatuhitaji kucheza nguo ziraruke wala siangu. Kama ni mdada, skati shika vizuri.
Silete aibu. Sitaki aibu dogo.
Hiyo ni aibu. Wewe kuniambia bwana umesimama hapa ndio unatukatisha ngoma kweli. Alafu iteremke chini. Hapana. Alafu tuambie ati tuko uweponi mwa Bwana. Eh? Ati roho imeshuka. Umeshaijua roho ana mpangilio. Eh? Anairudisha juu. Naendelee. Lakini wanaume watakuwa wapi? Wanaume watasema macho hayana pasia. Eh? Ujue mwingine atapata njia ya kwanza sasa
Lakini kuna mahali tushaienda roho ikashika mtu akitoa unabii nguo ikaanguka.
skati ikaanguka. Ujue ndio sababu mwanaume atakuja kuambia unajua kenye ulifanya kilinigusa sana. Nafikiria yani ulikuwa in line na mimi kabisa, ni kama Bwana amekusudia. Hebu niambie hapo utaepaje? Maana si umeshamchanganya akili. Hiyo ndoa ndio mtapelekana tu hivyo, mmeoana shida mbeleni. Eh? Hebu rudia tena. Eh?
Unafaa vizuri, si ndio? So swali katika muktadha wa Marko, nini maana ya kwenda? Nini maana ya kwenda? Maana yake ni kuhubiri. Nendeni, maana yake kuhubiri. Waenda kuhubiri injili kwa akina nani? Kwa kila kiumbe. Ndio sababu ukisoma Yohana, Luka, Mathayo, kuna wale wameeleza, wengine hawajatumia kwa kila kiumbe, si ndio? Ha?
Kila mataifa yote.
Wengine wametumia, badala kutumia kwa kila kiumbe, ametumia mataifa yote. So hiyo inaanza kukupa wazo. Hakuwa anamaanisha wanyama na hizi miti miti, sijui mawe na kadhalika. So ni watu walikuwa wahubiriwe injili. Kwa kila kiumbe ni watu. So Yesu alipowaagiza wanafunzi, alitarajia wanafunzi kwenda mahali, walitarajia waende mahali ambapo waende penye watu wanakaa, mahali ambapo watu wanakaa. So kama aliwaagiza kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, maana yake kuna kitu Mungu anajua kwa kila mtu na injili, yani kuna kitu Mungu anajua kwa kila mtu. Ona, nendeni mhubiri injili kwa kila kiumbe. So kwa kila kiumbe, kila mwanadamu duniani kuna kitu Mungu anajua kuhusu huyo mtu, kuna kitu Mungu amefanya kwa huyo mtu ambacho hicho kitu kikisikia injili kinaitika, kinakuwa alert. Hallelujah. Hiyo ni point. Take that point. Nendeni kwa kila kiumbe. Nendeni kwa watu wote. Watu wote, mataifa yote. Maanake kuna kitu Mungu amefanya ndani ya mtu, kila mtu. Hicho kitu kikisikia tu injili inalia, kinaamka, kinasikia, kina pay attention. Hallelujah. So walihitaji kuweza kuhubiri injili kwa kila mtu. Hii ina maana gani? Kwamba katika mzunguko wa maisha ya kila mwanadamu kuna kitu kinaitwa, kuna kitu kinaitika katika injili. Yaani katika mzunguko wa kila mwanadamu, mwanadamu kwenye mzunguko wa maisha yake kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, hicho kitu kinaitika kinaposikia injili. Ndio sababu anawaambia nendeni, enendeni, kwa sababu anajua mtakapohubiri hicho kitu kikisikia injili kitaitika. Haleluya. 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 Kama ulitarajia nianza kueleza injili ni nini, sasa hapo ili somo acha niwaambie somo gospel, injili unaweza hubiri mpaka utoke duniani. So si somo unaweza sema nahubiri hapa sasa nimemaliza kuhubiri injili. Ni somo refu na ni very, yani kubwa mno. Unaweza hubiri tu mpaka wakati utaondoka uende, sawa? So mimi nahubiri sehemu kidogo, mwingine akija atahubiri sehemu nyingine, mwingine akija atahubiri sehemu nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So sikia kitu hapa. Hicho kitu kinaitika kwa injili. Yaani kila mtu amewekewa channel ya injili ndani yake. Kila mtu amewekewa channel ya injili ndani yake. Katika ufufuo kila mwanadamu amefutiwa na kuungamanishwa katika injili. Wakati Kristo alifufuka, ndiye aliwaambia nendeni, enendeni. Maanake katika ufufuo wa Kristo kila mwanadamu kuna channel fulani Mungu ametia ndani yake. Hiyo channel inafutiwa na injili. Injili inapohubiriwa, hicho kitu kinaitika, kinasikia injili. Haleluya. Haleluya. Hata awe Muislamu akisikia injili, hicho kitu kinaitika. Mafarisayo walisikia, hicho kitu kiliitika, lakini wakamkana Yesu. Haleluya. Ndio sababu injili haipakui. Ndio sababu injili haipakui. Hakuna injili ya wasichana, hakuna injili ya vijana, hakuna injili ya watu wakubwa. Injili inaitwa ni injili. Tuko pamoja? Halo. Unajua wengine wakifanya mikutano ya youths, ati wanasema sasa hapa kuna injili ya wana youths. Injili ni injili tu. Mimi nikiwafundisha wana youth mtafurahi sana, mnaweza cheka sana, nitawafundisha injili mpaka ushangae. Injili ni injili. Hiyo yenye unasema ni injili ya wana youth ni ipi? Hiyo inakaaje? Kwani kuna injili ngapi? Nendeni mhubiri injili.
Injili haipakui. Kwa tajiri ni ile ile, kwa maskini ni ile ile, kwa aliyefiwa ni ile ile. Haipakui. Haleluya. Mwingine anasema sasa ukienda mbele ya matajiri utahubiri injili gani? Hebu niwaulize wale wanapenda kuhubiri pesa pesa, utafanikiwa, kadri inakuja. Ukienda kwa tajiri ana kila kitu, wewe utamhubiria nini? Hello? Ukimwambia pesa zinakuja anakuambia zimejaa kwa benki. Magari inakuja anakuambia nitakawia moja baada ya service. So utamhubiria nini tena? Injili ni injili, elewa injili. Haleluya. Kwa hiyo injili imewekwa kiasi kwamba mwanadamu ameungamanishwa pale. Haleluya. Every man is wired. So Yesu baada ya ufufuo aliwapa amri hii ya kwenda akiwa anajua kwa kila kiumbe. Alipowapa amri ya kwenda, enendeni, alijua wanaenda kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu, maana kila mwanadamu ako wired, ako channeled. So kila mtu ameungamanishwa kwa injili. Hii ndio sababu kila wakati injili inahubiriwa, kila mtu anasikia na kuwa wired to it, anaisikia, anaungamanishwa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kama hicho kitu hakipo, Yesu hangesema enendeni. Lakini kwa sababu anajua kipo, alisema enendeni. Akina nani waliambiwa waende wahubiri injili? Ndio swali. Nani waliambiwa waende wahubiri injili? Kulingana na muktadha wa Marko, walikuwa na akina nani? Walikuwa akina nani? Wote ama wachache? So kanisani wote tunafaa tufanye nini? Hello? Injili si tu ya pastor. Injili tu si ya viongozi. Ni wote tuondoke tuhubiri injili. Haleluya. Ndio sababu ukiwa kanisani kuwa na bidii ya kujifunza ili uondoke uhubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wanafunzi wote wa Yesu walikuwa ni wahubiri wa injili. Na hakusema miongoni mwenu watahubiri na wengine watasaidia wengine. Hakusema ati hao nyinyi mtahubiri na wengine wawasaidia. Alisema nyinyi wote enendeni mkahubiri injili. Haleluya. Haleluya. Hakusema msaidie, alisema hubiri injili. So ukiwa hapa hubiri injili, wacha kusema unamsaidia pastor. Tuko pamoja? Ukiwa hapa unahubiri injili. Sisi wala kusema wacha tumsaidie mchungaji. No, hubiri injili kwa kila kiumbe. Tuko pamoja? Kuhubiri, anasema wote. So agizo la kuhubiri injili lilikuwa ni kwa wanafunzi wote. Ilikuwa ni kwa wanafunzi wote. Ilikuwa ni kwa wanafunzi wote. Ilikuwa ni kwa wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie pale. Tutaendelea maana ni refu. Sijafika hata kuota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu, lazima uweke msingi ndio huku mbeleni vitu tutaflow. Huku mbeleni tutaflow. Haleluya. Tutajua ni nini ambacho injili inafanya kwenye maisha ya mwanadamu inapokuja kwenye maisha yake. Na hili somo litatusaidia. Kuna maswali kama haya. Kuna watu huwa wanajiuliza maswali. Sasa kama Adamu angetenda dhambi, je, Yesu angekuja? Umeshajiuliza hilo swali? Ha? Na mimi nakuuliza leo, kama Adamu angetenda dhambi, je, Yesu angekuja afe msalabani? Maana hili somo litajibu hayo maswali. Haleluya. Hello. Dada, unataka kujaribu? Hello. Kama Adamu angetenda dhambi, Yesu angekuja? Maana sasa si tunasema Yesu amekuja kushughulikia dhambi, si ndio? Si tunasemanga hivyo. Sasa kama dhambi yenyewe ingekuweko, Yesu angekuja? Eh? Wangapi wanasema angekuja? Nimegonga mwamba. Si niwauliza tu swali. Maana sasa dhambi haiko. Si tunahubiri tukisema Yesu amekuja kushughulikia dhambi. Sasa dhambi yenyewe Adamu awe hakutenda. Haya, niwaulize swali. Adamu angehubiriwa injili, angekufa?
Anakuambia bado tuna kazi ya kufanya. Biblia bado anauliza, Adamu kama angetenda dhambi, je, angekufa?
Angekufa.
Haya, kama Adamu angetenda dhambi, je, angekufa? Hey.
Hakungekuwa na kifo.
Kama Adamu angetenda dhambi angekufa?
Kama hakungekuwa na hiyo dhambi, kifo haingekuwa.
Angekufa. Haya, niwaulize, huu mwili wa damu na nyama unaweza ishi milele? Yesu umesema angekufa. Ha? Hili somo litatusaidia mara litajibu haya maswali yote. Ndio ni mdogo mdogo. Mtu anaweza kuuliza sasa, mnasema tuache dhambi. Sasa kama Adamu angetenda dhambi, je, Yesu angekuja kufanya? Je, Adamu angekufa? Maswali kama haya jiulizange kwa Biblia, si tu kusoma Biblia. Joshua, umejiuliza kwa siku ngapi?
Mingi.
Ha?
Lakini kuna mwanga kidogo.
Paulo anasema damu na asiwezi fanya nini?
Nyama.
Ha? Haya, John chapter 3, hebu nisomee off it. John 3:16, soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe na
Ha? Ha. Kulikuwa kupotea kupi? Kulikuwa kupotea kupi?
Ile kwa roho.
Kwa hiyo nafikiria Yesu hiyo ndio siku alianza Yesu akisema haya maneno aliyatoa wapi? Ha? Alitoa hewani, ndotoni, akilini. Ha? Haya, swali la mwisho. Injili inaokoa. Haya. Romans chapter 1:16. Sionei haya nini?
Injili uwezo wa Mungu kuleta wokovu.
Kwa sababu ni unafanya nini?
Wokovu kwa watu waaminio.
Eh?
Kuja wokovu kwa watu waaminio.
Ah, mwanadamu alikuwa okolewe kwa
Injili.
Injili ilikuwa imuokoe mwanadamu kutoka wapi? Nakwambia usipuuze kujifunza, si ndio?
Mahubiri.
Ilikuwa iokoe mwanadamu ya, Injili imekuja kuokoa. Ilikuwa inamuokoa wapi? Inaokoa nini?
Na dhambi haikuwa.
Eh.
Injili ni ya kurekebisha dhambi baada ya damu.
Eh?
Baada ya damu kukosea damu.
Eh? Baada ya
Adamu kukosea Mungu, sasa imekuja kutupatanisha tena na Mungu baada ya damu.
lakini si injili ilikuweko kabla ya dhambi?
Injili. Neno.
Neno lilikuweko kabla ya dhambi.
Na hiyo ndio
Hilo neno ndio injili, habari njema. Inaitwa habari njema. Inamuokoa mwanadamu kutoka wapi? Haya, niwaulize swali. Adui wa Mungu ni nini? Biblia inamtaja adui wa Mungu kama ni nani ama ni nini ama ni kitu gani? Adui wa Mungu ni watu. Haya, adui wa mwisho ni?
Mauti.
So mwanadamu alikuwa okolewa wapi? Nyinyi hata mna mchezo hii. Anakuletea majibu uone. Mwanadamu hata kama angetenda dhambi still angekufa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mwanadamu hata kama angetenda dhambi na achapokea uzima, still angefanya nini? Angepotea. Angekufa, angeishia. Ni mafumbi, angerudi kwa mafumbi. Matthew ameshai kusia kidogo hilo somo. Nikasema Matthew ameingia kwa somo kabla hata sijafika. Mwanadamu ni mafumbi siku zote. Na hiyo ndio Mungu anajua. Ndio sababu anasema kwenye Waebrania 6, sikumbuka dhambi zenu. So Mungu hakumbuki dhambi. Lakini kuna kitu Biblia inasema Mungu anakikumbuka kwa mwanadamu. Ndio sababu alimpa Injili imuokoe. Tusimame.
Na swali.
Uliza.
Wanauliza kabla Adamu hajapata kutenda dhambi, ambaye kwamba walikuwa wanakuwa na immortal life. Immortal life ile ambayo walikuwa ni wako na ufanano fulani na Mwenyezi Mungu, walikuwa wanakaa kwa muda mrefu. Ina maana gani?
Uhusiano gani na kifo?
Wakati Biblia inasema mwanadamu aliumbwa kutoka wapi? Akapulisiwa nini? Ha? Ha? Ilisema tu pumzi. Asi mnisaidie.
Alipumziwa pumzi ya Mungu akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi. Sasa ukitaka kupata kila ambacho kilikuwa kinamaanisha, ndio sababu tunarudi kwa maneno ya Kiebrania. Ukifanya study utaelewa mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa jinsi gani. Maneno ya Kiebrania hiyo hiyo akampulisia watu akawa nafsi hai. Ukienda kwa yale maneno inakuelezea alikuwa mtu wa aina gani.
Hiyo ya immortality inasema sijui alikuwa na uwezo wa kukaa muda fulani,
Lakini angekufa bado.
Ndio nauliza sasa. Ndio swali langu.
Haya, niwaulize swali. Kwa Biblia kuna mtu alikaa miaka 969. Ha?
Ndio.
Lakini alikufa. Sasa katika mwili watu ukae miaka ngapi utafanyaje? Utatondoka tu bado. Kufa utakufa. Haya, walio na uzima wa Yesu Kristo wakifa wamepotea. Watafanyaje? Biblia inasema watafanyaje?
Utafufuliwa.
Wale walikufa wakati, ona, kutoka Genesis mpaka Yesu anakufa anafufuka. Mnajua watakatifu walifufuka na Yesu. Hao watakatifu na Yesu, nani alitangulia kufufuka?
Yesu.
Na wakafanyaje? Mnajua walionekana. Walionekana wapi?
Yerusalemu.
Watu walifanyaje? Kwani waliandika kama hawakuwaona? Hao watu wakaenda wapi?
Mahali Yesu aliweka.
Anyway, hivyo ndio ibada inakaanga hivyo. Maswali tunaulizana, unajua hii inakusaidia kuanza kuwa na maswali, kweli vitu inakaanga, si ndio? Maana ona, haya niwaulize, Biblia ina state hivi, Yesu alipofufuka, makaburi inataja makaburi ya
Watakatifu.
haya, makaburi ambayo si ya watakatifu ilifanyaje? Hiyo ilifufuliwa.
Hapana.
Sasa inamaanisha hao walie makaburi ya watakatifu waliamini nini? Ahadi ya Mungu. Injili ilihubiriwa kama ahadi, si ndio? Injili, so waliamini, wacha tuseme walioamini Injili. So Injili inaokoa, si ndio? Injili inaokoa. So hao walikufa hawajamuona Kristo. Lakini Yesu anapokufa akifufuka akakuja na wao. So Injili, so wale ambao hawakufufuka na Yesu wamepotea. Si wamepotea? Wale ambao walifufuka na Yesu wamepotea. So inamaanisha wale walipokea Injili walikaliwa na kitu cha Mungu ndani yao. Walipokea kitu cha Mungu ndani yao. Maana wakati Yesu anafufuka, walifufuka na Yesu Kristo. So wameokolewa ama hawajaokolewa? Joshua, wameokolewa ama hawajaokolewa? Na wale walibaki makaburini hawajaokolewa. So Injili ilikuwa inakuja kuokoa dhambi wewe. Injili ilikuwa ikuja kutii na mwanadamu asipotee milele, imwokoe kutokana na mauti. Ndio sababu sisi tuliomo ndani ya Yesu tumeshinda mauti. Kama vile Yesu alivyoshinda mauti, na sisi tumeshinda mauti. Ndio sababu Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Haleluya. Hii reality iko. Sisi hatukifa mwili huu tukilala hatupotei, bado tunaishi tena. Haleluya. Ndio sababu hatuna safari ya kwenda mbinguni. Nikifa leo niko mbinguni tayari. Wewe unajua tayari umeketi mbinguni na Kristo.
Haleluya.
Wewe unajua umeketi mbinguni. Tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Mbingu yetu ni wapi?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo. Kristo anakaa wapi? So mbingu inakaa wapi? Mbingu iko ndani yetu. Ufalme wa Mungu unakaa wapi? Kiti cha enzi cha Mungu kinakaa wapi? Ndani yetu. Sisi si watu wachache. Mtu aliye na Yesu ana mamlaka na nguvu ya kucontrol hii dunia. Tuna uwezo wa kucontrol mazingira. Enzi ya Mungu ni ndani yetu. Wale wanasema I'm sorry kama unatarajia Yesu ako huko. Yesu wangu anakaa ndani yangu. Ako duniani. Anahubiri Injili. Wewe unasema atatoka mawinguni na yule ako ndani yako ataenda wapi? Wewe unajua nini maana ya rapture? Olo Michael. Rapture ni nini? Yesu anatokea juu. Alafu unahubiria watu Yesu anakaa ndani yao. Ni nini maana ya rapture? Si ndio? Maana maandiko yanasema kufumba na kufumbua tutabatilishwa mili. Yesu atatokea ndani yetu. Hatokei juu mawinguni. Ni ndani yetu. Sisi ni wakubwa. Tembea kujitunisha tunisha. Umebeba mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Ufufuo wa wafu unafanyika ndani yetu.
Amen.
Kufumba na kufumbua. Ai, wa kuharibika unatondoka, tunafaa wa kutokuharibika. Haleluya. Haleluya. Unajua shida, najua umeshaanza kuangalia. Sasa pastor kwenye Biblia anasema kwa Mathayo 28 kwamba mwana wa Adamu atakuja mawinguni, amekaa hivi, amekaa hivi. Sasa hapo tusemeje? Enda usome Matthew 28 yote. Urudi usome Matthew 20, inakuwa not 28, 24, si ndio? Ni Matthew 24. Soma 24, rudi usome 23. Imeanzia kule. Wacha kukimbilia 24, si ndio? Hello. Si alisema hekalu litabomolewa? Silikuwa hekalu la mwili? Silikuwa la mwili jamani? Mawe hakuna jiwe litabaki kwa lingine. Akasema mkiona kimeumana walio mlimani wasifanye ni hiki kizazi hakitapita mpaka haya yote yaone. Hello, tusimame wewe. So ndugu alikuwa ameulizaje?
Nafikiri nimepata jibu.
Umepata jibu? Yeah. Lakini niliambia watu Jumapili hapa, vitabu vya Agano la Kale yale maneno yametumika kwa vitabu vya Agano la Kale, si maneno unaweza enda kuyachukua uyalete mbele ya watu yakiwa hivyo. Yanahitaji kuyafanyia study pole pole. Maana kuna maneno mengine usipofanya study ukayachukua hivyo unakuta umeenda umekosea. Ndio nilikuwa nawaambia Jumapili, mtu anaenda kwa mti wa uzima. Alisema tunda la mti wa sijui mti wa katikati, sijui nini. Watu wanaenda kufikiria tu mambo mengi mingi, si ndio? Umeshawahi jua wakati Biblia inasema Adamu alipoamka alisemaje? Wakati Adamu mbavu imetolewa akakuta mwanamke, si ndio? Alisemaje?
Nyama ya nyama yangu, nyama yangu, mifupa mfupa yangu.
Nyama ya Mnajua huo ulikuwa ni ufunuo. Hakuwa anamaanisha kitu physically. Huo ni ufunuo, ni kitu ambacho Kristo amekifanya, amekitimiza. Haleluya. Hello. Hello.
Hello.
Mike.
Yes. Jose.
Oh, ni Jose. Na sasa usemi bana.
Nimesema kabisa.
Ni Mos Jose. Yes. Maandiko inasema na Roho alikuwa kwa vilindi vya maji, sijui inji ilikuwa utupu, wewe umeshaanza kukimbilia. Maji ni nini? Inji kwa utupu ni nini? Manake ni nini? Si ndio? Akasema iwe light na ikawa light. Akaona ni nzuri. Manake nini? Hello. Wewe unaona matunda kwa Genesis. Umeshafikiria ni mapera. Wewe ukiona tu matunda umeshaanza avocado sijui nini. Acha mambo yako wewe. Musa amefundi, acha niwaambie, kama kuna mwalimu mmoja mkubwa wa Biblia, mwalimu mmoja mkuu ni Musa peke yake. Musa hakunukuu mahali popote. Wengine wote, hata Yesu ni mwanafunzi wa Musa. Mnajua hivyo?
Ndio.
Nani amesema ndio? Wewe uko sawa. Yesu ni mwanafunzi wa Musa. Mitume wote wanafunzi wa Musa. Manabii wote akina Yeremia, Isaya wamejifunza tu kwa Musa.
Sheria ya Musa. Watu wanafunzwa kwa sheria ya Musa.
So Musa ametumia vitu vinavyoonekana kufundisha vitu visivyo. So ukisikia mwanamke asivae mavazi mpasao mwanaume, umeshaanza kukimbilia kuhubiri wa mama wasivae longi. Aliajia, si alisema na wanaume nao wasifaa. Si ndio? Sina hivi, si ndio?
Joseph ama? Eh? Hello? Sasa mwanamke asivae mavazi mpasao mwanaume ama na mwanaume pia, si ndio? Yes, ilikuwa both. So unafaa ujiulize Musa alikuwa anafundisha nini wana wa Israeli? Si wewe unafikiria wakati alisema mavazi alitaja longi? Longi zilikuweko?
Ziko kwa vichwa zetu.
Longi ziko wapi? Hapa. Aje niwaibia hii siri. Kuna mataifa wanaume wanavaa skirt.
Hallelujah.
Hata leo.
Hey.
Na ndio vazi lao la heshima. Hata rais. Niliona mmoja amepostiwa kwa Facebook, nikaweka hiyo picha mahali. Nitawaonyesha Jumapili kama nitakumbuka.
Scotland.
Rais amevaa ni
Scotland.
Scotland, yes. Rais amevaa skirt vizuri. Na inasemekana ndio vazi lao la heshima. Alafu huku skirt zisivaliwe na wanaume. Sasa ukitamhubiria rais hiyo. Longi ilikuwa basi longi, the original ya longi nafikiria ukifuatilia ilitokea, ilikuwa ni basi la wamama. Yaani original ilitokea kwa wamama.
Kweli.
Si ni kweli Joseph?
Ni kweli.
Yeah. Unajua shida huwa tufanyifanyi vitu zingine za kufuatilia. Tunakurubukanga tu, oh wasivae, oh. Hata tukaambia mama wasishuke nywele sijui nini. Fanyeje sasa? So mambo ya Musa yanahitaji umakini mkubwa. Kama huwezi ona vitabu vinategemeana. Exodus inategemea Mwanzo. Ile inafuata Exodus inategemea, zinategemeana, unavisoma vyote. Na Musa ndiye amefundisha siri kubwa. Mambo yenye Musa anafundisha usipo ya study, nakwambia unaweza korofisha akili za watu. Unaenda pale kwa mnara wa Babeli unararua watu mabomu na mnara wa Babeli unaharibu kila kitu. Kila kitu ikifanyiwe study. Maneno yale yafanyiwe study kwa makini. Amen. Tuombe.